Mwisho. Karibu sana katika episodi yetu ya 4 ya mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Hatima Yangu. Karibu sana. Karibu tuna tukaangalia Derrick alinusurika kufa au ilikuwaje, kwa sababu tunaangalia Innocent alikuwa ashampeleka hadi nyumbani kwake. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni kumaliza jambo lake. Karibu sana. Derrick anasema ilifika mida ya saa 4 usiku nikawa nimelala, mara kausingizi kakapita. Kalivyopita nikashangaa kwenye miguu yangu nikaanza kuhisi kitu cha baridi, nikashtuka. Mara kimya kimya nikasikia sauti, usiseme chochote wala usifanye chochote, mimi ni fulani, unasikia? Sawa, nimekusikia, nataka nikusaidie. Mume wangu amekula tiriki, anataka kuue. Kuna mtu sijui anaitwa nani, sijui anaitwa Shabani, wamepanga akuue. Akisha kukuua yeye anapata utajiri, wewe unakufa. Kwa hiyo mume wangu amesema wewe atakudanganya ili mwende polini kutafuta kuni. Kwa hiyo akishafika kule atakuua. Kwa hiyo naomba ukienda naye ujifanye hujui chochote. Ukifika kwenye poli uwe makini naye. Sawa? Sawa, nimekuelewa anti, nimekuelewa. Mara ikafika asubuhi saa 11, Innocent akaniamsha. Kijana, pole na uchovu. Asante anko. Samahani, najua umechoka, ila naomba nisindikize twende wote polini, twende tukatafute kuni za kupika. So najua anti yako leo hana kuni. Sawa, nimekuelewa. Alafu Innocent asijue kwamba Shabani yeye kule anasubiri apewe jibu la kwamba kazi imekamilika. Vile vile asijue kwamba Derrick ameshajua kila kitu ambacho kinachoendelea. Derrick anasema tulipofika polini, Innocent akanitegeshea kwa nyuma, hata akataka ili aniue. Alivyotaka niue, nikapiga kelele, nikapiga ukunga, wale watu wakawa wamemkamata. Walivyomkamata wakampeleka kituo cha polisi. Alipofikishwa kituo cha polisi, akawa amesema yote kwamba yeye aliagizwa na Shabani ili amue Derrick, kisha Shabani apate utajiri. Derrick anasema maskari wakapanda kwenye gari, kwenye defender, wakamfuata Shabani. Shabani alipowaona tu akakimbia. Wakati anakimbia, bahati mbaya akajikwaa. Alivyojikwaa akadondokea nondo yenye ncha kali ikamtoboa tumbo pale pale. Hakuendelea kuishi tena, akawa amefariki. Alipokufa pale pale, yule Innocent akawa amewataja na wenzake, kumbe na wale walionipora mkoba ambao ulikuwa na nguo zangu, nao walitumwa na Shabani ili wanipole, nizubae, nikitiwe kwamba nagongwa, ili nikamatwe nitiwe kwenye gari, halafu ndo waende wakaniue. Basi na wale walionipora mkoba wakakamatwa, na wale walionitia kwenye gari wakakamatwa, wakapelekwa kituo cha polisi. Na mimi safari ya kurudi nilikotoka mjini ikawa imeanza upya, kwa sababu mwenyeji wangu ambaye nilikuwa namwamini kumbe ndo alikuwa anataka kuniua akawa amefariki, na nikawa nimebaki na mke wa Innocent. Naye mke wa Innocent baada ya siku 3 siku 4, kumbe alikuwa na mwanamume mwingine huko nje, akawa ameenda kule kwa mwanamume mwingine, kwa sababu mume wake tayari amekwisha kupelekwa kituo cha polisi na amefungwa, Ameandikiwa kwamba anafungwa kifungo cha maisha kwa kutaka kumuua binadamu asiyekuwa na hatia. Basi Deriki anasema nikarudishwa kituo cha polisi. Nikarudi kituo cha polisi ili niende kuhojiwa zaidi kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka imekuwaje mpaka nimetoka Mbeya mpaka kufika jijini Dodoma. Basi hakimu akaniuliza kwa nini imekuwaje, nikamwambia bwana, huyu marehemu aliyefariki aliniita kwamba kuna kazi, ndio likawa limetokea kama huyu alivyoelezea. Basi nilipoona maisha ya kijijini sasa yameshanikabili kwamba hapa itanibidi nirudi kijijini, nikapanga safari. Kumbe yule hakimu ndio yule dada ambaye nilienda, kama unakumbuka katika episodi yangu ya kwanza, ambaye alinipa maji ya kunywa. Akasema, we kijana, mbona kama nakukumbuka? Wewe si ndio yule ambaye alikuja nyumbani ukaomba maji ya kunywa sehemu fulani hivi na hivi na hivi? Nikasema ndiyo, ni mimi. Basi kwa hiyo hapa mjini una pa kukaa? Sina pa kukaa na natamani kurudi kijijini, lakini sina nauli. Akachukua shilingi 100,000 akasema rudi kijijini na itakayobaki utafanyia mambo mengine. Nikamshukuru sana. Nikafika kijijini. Nilivyofika kijijini, bahati mbaya nikakuta bibi amefariki. Ikabidi niendeleze tu maisha ya kuwa mimi kama mimi. Nikakaa pale kijijini, nikaanza kulima. Nikalima, kilimo kikakubali. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Nikajenga nyumba. Nikaona sasa hapa nioe. Nikaoa. Hivi sasa nina mke, nina watoto. Watoto wangu wote ninaishi nao. Sijaruhusu mtoto hata mmoja aende mjini asije akakutana na naro ambao nilikutana naro mimi. Huo ndio mwisho wa simulizi yangu mimi Deriki. Simulizi inaitwa Hatima Yangu. Karibu sana katika.